Kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba mabosi wa Young Africans kwa kushirikiana na GSM siku ya Ijumaa walimshusha mshambuliaji mwingine ambaye huyu anatajwa pia kuweza kutambulishwa wakati wowote, lakini pia anatajwa kuja kuweza kuleta ushindani na kuwasumbua mabeki hasa wa timu pinzani ambazo zitakuwa zinakabiliana na Young Africans ama timu ambazo zitakutana na Yanga kwenye michezo mbalimbali ambayo timu hiyo itakuwa inaicheza. Utamfahamu hapa ni raia kutokea pale nchini Ivory Coast ambaye jina lake limetajwa na taarifa ambazo zipo ni kwamba tayari yuko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili ama kwa ajili ya kuweza kukamilisha mazungumzo ya mwisho kabisa na mabosi wa Young Africans. Habari za weekend ilikuwaje? Tumeanza wiki nyingine mpya kwa taarifa mbalimbali ama taarifa motomoto ambazo zimeendelea kuweza kutufikia. Kama weekend yako ilikuwa vizuri, basi nikwambie hata kwangu pia ilikuwa iko njema, lakini kama imekuendea tofauti ama imekuendea vibaya, basi muombe Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na mambo yako pia yaweze kwenda vizuri vile ambavyo unatamani iwe. Kama huja subscribe, nikukumbushe pia uweze kufanya hivyo, na baada ya hapo taarifa zote na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia kwa rahisi zaidi popote pale ambapo utakuwepo. Tumeanza wiki mpya na taarifa zote pia zitakuwa ni mpya ambazo zitaanza kusikika kuanzia siku hii ya leo. Joto la dirisha dogo la usajili linaendelea na klabu ya Young Africans ndo klabu ambayo kama ni kushinda basi yenyewe sasa hivi inawezekana ndo inaongoza kwa kushinda, kwa maana kwamba usajili ambao tayari wameshakwisha kufanya, wameshabahatika kuweza kunasa nyota kadhaa ama saini za baadhi ya wachezaji ambao wamejiunga na kikosi hicho cha Jangwani, akiwemo Haruna Niyonzima ambaye wenyewe wanasema kwamba mtoto amerejea nyumbani, lakini pia wamefanikiwa kuweza kuinasa saini ya Ditram Nchimbi ambaye alikuwa anakipiga katika klabu ya Polisi Tanzania akitokea kwa mkopo kutokea pale Azam FC. Lakini wameinasa saini pia ya Bek Adeyun Saleh ama Ahmed ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya JKT. Hao ni baadhi tu ya wale ambao tayari wameshakwisha kuwa nasa ama tayari wameshakwisha kufanikiwa kuwa sainisha mikataba ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Yanga ambayo inajiandaa na michezo kadhaa ambayo wataicheza ikiwemo michezo ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, ambako wanakabiliwa na michezo miwili ambayo iko mbele yao ya hivi karibuni, mchezo dhidi ya Mbeya City, lakini pia wana mchezo dhidi ya Tanzania Prisons wa Jelajela, lakini baadaye watakaporejea jijini Dar es Salaam watakuwa na mchezo dhidi ya vijana kutokea pale mkoani Mara. Nazungumzia Biashara United. Biashara itafanyika hapa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru. Katika kuweza kuhakikisha hilo, baadhi ya nyota wapya wanatajwa kwamba tayari wameshajiunga na wenzao ambao wapo kambini ama wako wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya kuweza kutengeneza muunganiko mzuri ambao wataweza kuisaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo ama kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo ambayo watakuwa wanaicheza. Young Africans ambayo mpaka sasa hivi tayari imeshakwisha kujitupa kwenye michezo kadhaa ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania bara kupitia kwa ofisa habari ama mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea pale Jangwani, amzungumzia Hassani Bumbuli, alithibitisha kwamba nyota wote ambao wanasajiliwa sasa hivi wataingia moja kwa moja kambini ama watakwenda moja kwa moja kambini kwa ajili ya kuweza kujiunga na wenzao ambao tayari wapo kule. Sasa anatajwa mchezaji mwingine ambaye ametua hapa jijini Dar es Salaam kutokea siku ya Ijumaa na pengine wakati wote pia akatambulishwa kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata Ama taarifa ambazo zipo, unaambiwa kwamba kimo alichonacho ni kama Peter Crouch, lakini pia anafananishwa kama na Andy Carroll hivi, ambaye alishawahi kukimbiza sana ama alishawahi kufanya vizuri kutokea kwenye ligi kuu ya England pale, lakini kwa sasa hivi anachezea katika klabu ya Newcastle United na misuli minene ambayo alionayo striker mpya aliyetajwa kutua jana, zungumzia wikendi katika mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuweza kusaini ama kumsainisha wazi mabeki wa timu pinzani. Wanaambiwa kwamba waweze kujipanga kuhusiana na striker huyo akiwa na urefu wa zaidi ya futi 6. Mchezaji huyo ni wazi kwamba wachezaji na mabeki wa pembeni wa Yanga watakuwa na kazi ya kupiga cross za juu ili jamaa awe anamalizia tu nyavuni kwa kichwa. Ipo hivi, bilionea wa Young Africans wala hana mpango wa kufunga zipu ya begi lake la fedha, kwani unaambiwa jamaa kwa sasa akitoka nchi hii anaingia nchi nyingine, kwani ni baada tu ya kunasa saini ya mchezaji kutokea nchini Uganda, kisha baadaye walienda Rwanda na kwa sasa ameacha kilio pale nchini Kenya kwa kuvuta striker mmoja ngongoti ili kuweza kumaliza ukame wa mabao katika klabu ya soka ya Young Africans. Taarifa ambazo zipo ni kwamba kabla ya swala ya Ijumaa, bilionea huyo alimshusha striker mmoja mrefu ambaye kama atamalizana na klabu hiyo kisha kusaini Simba, inabidi wajipange katika kumdhibiti na nunueni ngazi ili kuweza kumdhibiti akitokea katika klabu moja ya nchini humo. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere tatu, striker huyo aliitwa rasmi kama ambavyo tuliweza kukujuza awali kuhusiana na taarifa za mchezaji huyo. Ni raia kutokea nchini Ivory Coast, ametua majira ya siku ya Ijumaa saa 5 asubuhi na kupokelewa na mkurugenzi wa mashindano ya Yanga, mzungumzia Thabiti Kandoro, tayari kwa maongezi hata na kuweza kuangaliwa kidogo kabla ya kuweza kusainiwa. Ujio wa mchezaji huyo ambaye nimekuambia ni raia kutokea nchini Ivory Coast, ambaye jina lake ambalo linafahamika ama jina ambalo watu wengi wanalifahamu ni Yipe Gislam, ambaye anatajwa kuweza kujiunga na klabu ya Young African. Yipe ambaye imeelezwa ni ushawishi wa mabosi wa bosi mmoja wa juu wa klabu hiyo na haraka wadhamini wa klabu ya Yanga. Nazungumzia GSM kupitia bilionea wao Ghalib Mohamed aliamua kuweza kusimamia usajili kamili na akamleta nchini akimtumia mhandisi Hersi Saidi anayezunguka nchi kadhaa kuweza kuleta vifaa vipya. Na Bumbuli aliweka wazi kuhusiana na Hersi Saidi kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi na Young Africans baada ya ile minong'ono iliyokuwepo kwamba mbona ni GSM ndio ambao wanafanya usajili. Aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba Hersi Said ambaye watu wengi wanamuona ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye kamati ya mashindano ya klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo amekabidhiwa jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba usajili unakwenda vizuri. Sasa mara baada ya kuweza kutua hiyo siku ya Ijumaa, striker huyo alifikia moja kwa moja kambini na kuungana na wenzake na wanaocheza ama wanaoendelea kufanya mazoezi kwenye kambi yao walipo hivi sasa. Sasa ngoja nikujuze rekodi ama nikufahamishe rekodi ya mshambuliaji huyo mrefu alielezwa kwamba amezaliwa miaka zaidi ya 24 iliyopita. Alisajiliwa na Gor Mahia Julai mwaka huu kwa ajili ya msimu huu wa ligi kuu pale nchini Kenya akitokea Gagona FC iliyopo ligi kuu ya Ivory Coast alipoifungia mabao 5. Hata hivyo, kabla ya kuichezea Gagona ya kwao Ivory Coast, striker huyo msimu 2017 2018 akiwa Hafia Football ya ligi kuu ya nchini Guinea alitupia kambani mabao 8 na kuonyesha jamani fundi wa kupachika mabao. Katika muda mfupi aliokaa Gor Mahia, elezwa kwamba amevunja mkataba nao Yikpe ameifungia mabao mawili aliyowatungua wapinzani wa jadi wa Gor Mahia, azungumzia AFC Leopards katika pambano la Shemeji Derby. Bao moja ambalo alifunga kwa kichwa na lingine la shuti la mguu wa kulia kuthibitisha kuwa anafunga vyote vyote akiwa ndani ya eneo la adui. Naelezwa kwamba striker huyo ameikacha Gor Mahia kutokana na kukabiliwa na hali mbaya ya kifedha, hasa tangu waliokuwa wadhamini wao na wale wa ligi kuu kujiondoa Kenya. Hivyo kwa ofa iliyowekwa mezani na mabosi wa Yanga, akaona asipishane na mfuko wa fedha na kutua mitaa ya Twiga na Jangwani ama kuweza kunasa saini hiyo ya mchezaji huyo Yikpe ambaye anatajwa ama amezungumzwa sana kuweza kujiunga na kikosi hicho. Na kama Young Africans watafanikiwa kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo, ni wazi kwamba watakuwa wamejipatia miongoni mwa washambuliaji mahiri sana ambao wanatajwa, pamoja na jitihada ambazo Young Africans pia wanazifanya za kuweza kumsainisha mkataba ama kuweza kumpa kazi Patrick Aussems ambaye msimu uliopita ama siku zilizopita za nyuma alikuwa akikifundisha kikosi hicho cha Jangwani, na taarifa ambazo zipo ni kwamba ndiye alikuwa akiwapa ugumu ama aliwapa ugumu Simba uvumi ambao ulikuwa ukienea kwamba kocha huyo Patrick Aussems yuko njiani kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani kwa ajili ya kuweza kukinoa kikosi hicho, na wako kwenye mazungumzo ama wanaelekea sehemu nzuri kwenye mazungumzo yao ambayo wanayafanya na klabu hiyo ya Jangwani. Na alisikika Hassani Bumbuli akiweka wazi kwamba Patrick Aussems ni miongoni mwa makocha bora ama miongoni mwa makocha ambao CV yake pia ilishakwisha kufika pale na alishapita mpaka kwenye mchujo ama kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo akasema kwamba tusubirie matokeo ya raundi hiyo yatakapokuwa yametoka. Inawezekana akapata nafasi ama akawa miongoni mwa makocha ambao watainoa Young Africans. Maana ni kwamba wapo kwenye mchujo wa kuweza kuangalia kwamba ni nani wa kuweza kumpa mkataba ama wa kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa kocha wa Jangwani. Ni kama ambavyo Simba walifanya mchakato wa kuweza kumpata kocha wao mpya, mzungumzia Sven Vandenbroeck, ambapo ilibidi waweze kuingia kwenye mchujo ama mchuano na baadhi ya makocha wengine, na yule ambaye alifanikiwa kuweza kupita kwenye raundi zote ndio huyo Sven aliyetangazwa kuwa kocha mkuu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo pia Young Africans wanatumia huo utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza mchujo na watampata, na huenda Patrick Aussems ni 99%. Hiyo 1% tunaiacha kwa ajili ya kuweza kutambulishwa kama ilivyo kwa Yikpe Star kutokea pale Gor Mahia anayetajwa kuweza kujiunga na Young Africans. Acha maoni yako ni yapi, na nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe. Assalamu alaikum.